Okay bwana, ni mambo ni vipi kutokea hapa Tanzania popote pale ulipo. Yes bana, hii hapa ni Gossip Trending Media every day and Monday to Sunday every time. Bana, nakupa infotainment ambazo zimechukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii kila siku. Yale bana, cha mimi kwa kabando lako na kusubscribe YouTube channel yetu ya Gossip Trending Media kuhakikisha unapata taarifa ambazo yale bana tumekuandalia kila kona ya dunia, yani kwenye infotainment kibao, ile matai ma entertainment kibao kutoka hapa Tanzania. So cha muhimu kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe au kwa kusubscribe kisha alama notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update kama mamilioni ya Watanzania duniani kote wanavyoenjoy kupata burudani sahihi kabisa. Ya dereva wako mahiri kabisa kukufikisha pote pale ulipo, ya the call me Chris Junior Official, the one and only, yes bana, the greatest of the world times expensive presenter. Yeah bana, on the table kwenye Gossip Trending Media for today tuna story ambayo inahusiana na mtu mzima Bad Bad kutoka pale Bad Nation bana. Hapa namzungumzia of course ni Marioo Bari. Of course yeah bana, ni mtu ambaye amekuwa akifanya muziki wake kila siku na muziki wake unakuwa kinoma noma kutokana na, yes bana, uwekezaji mkubwa ambao as you know kwamba muziki this time around umekuwa ni kitu ambacho kinahitaji kwa uwekezaji zaidi, so kuvuna kile ambacho unakitarajia. Ukiweka kidogo utavuna kidogo. That time watu wanakuwa kwa vitu vingi sana. So Bad Nation part this time bana, mtambulisha msanii anaitwa Stance na ameachia bakola yake inaitwa 2025 yale bana, ni ngoma moja kali sana ya mapenzi na ishaanza kusumbua kwenye ma digital platform as you know kwamba yale bana. So this time bana, Marioo Bad Nation amzungumzia kutokea pale utotoni kabisa yale bana, Doto Bari ya bana, ametangaza kuachia albamu yake mpya ambayo inakuwa ni albamu yake ya pili kwenye career yake ya muziki. As you know kwamba ashakuidondosha albamu yake ya kwanza ambayo inaitwa bana ya Kid You Know, yes bana, ambayo itoka mwaka 2022 as you know that. So inakuwa albamu yake ya pili, na kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliweza kuuliza mashabiki wake wa Bongo Flava yale, are you ready for the album? Yes bana, kwa maana kwamba wapo tayari kwa album ya pili, na pia aliweza kutoa bana wachague jina gani ambalo litakuwa linafaa kwa ajili ya album yake ya pili kutokea Party Toto Bar Nation. Yeye anaitwa Marioo, as you know kwa Marioo, yes bana, yuko kwenye ni mtu fulani ambaye akiachaga ngoma zinafanya ngoma zinaenda kinoma noma, hakuna matata. Yes bana, ngoma yake ambayo inafanya vizuri kinoma noma kwenye digital platform yote huko duniani. Lakini pia bana, Marioo yuko kwenye tuzo za TMA ya Tanzania Music Award na ngoma yake ya Shisha yale bana ndio ambayo inaenda kusimama ili kuweza kufanikisha kuwa msanii bora wa kiume mwaka 2023, 2024. So jukumu lako kwenda kumpigia kura Marioo au yale bana msanii yote ambao anafaa kuchukua kinyang'anyiro hicho, kwamba unaweza kutambua aliko Diamond Platnumz ya ngoma yake ya Shu, lakini pia ipo Harmonize ngoma yake inaitwa Single Again, lakini pia ipo Jay Melody ngoma yake Nitasema. By the way yuko Marioo ngoma inaitwa Shisha, yes bana, ikiwa mfalme kutoka pale Unyamwezini kabisa, yes bana, Kings Music yale bana ngoma yake ya of course ngoma yake ya Sumu. So jukumu lako ni kwenda kumchagua mtu ambaye aenda kutisha kwenye ngoma kama hii. So bana, ukiachana na hiyo story bana, Marioo yeye bana kwa ngoma yake albamu yake ya pili kwenye career yake ya muziki, as you know kwamba ni mtu ambaye anakuwa anachia hit kinoma, na yes bana, mwanzoni kabisa wa mwaka huu alikwambia anza kaachia album yale bana, achiti na ngoma nyingine mpaka next year yale bana, next year. Hicho kitu ambacho yes bana, inaonekana uwekezaji na ufanyaji mkubwa katika kazi umefanyika that time, ndio maana ameamua kuachia ngoma, ameachia album ambayo itaishi kwa miaka mingi kinoma noma kwamba yes bana, lakini kwa kuna utata by the way hapo kati, yes bana, albamu hiyo Toto the Kid You Know akiweza kuchukua albamu bora ya mwaka, so mara aliweza kupanic, yes bana, na kusema no ya bana, natakiwa albamu hiyo Toto Kid the Kid You Know hiyo albamu bora kabisa ya mwaka, lakini albamu hiyo ilitokea kwake Mo Power, yes, kwa Barnaba yale bana, albamu yake Love Sound Difference, lakini yes, sio isipo heri bana, baada ya ku Marioo kuhangaika na moja mbili tatu kudai vile, Barnaba akaenda kuibadilisha jina na akaipa Toto Kid yale bana, the Kid You Know, kwa utotoni kaanguka ba ile tuzo bana, akarudisha kwa Marioo baada ya Marioo kuonekana amedai kwa anahitaji. So watu wengi sana wamekuwa wameblame on that kwamba why happening and this, na watu wameshaanza kulaumu kwa nini tuzo hizo bana zinafanyika hivi kwenye vipengele ambavyo wamechaguliwa, kuna wengine hawapo. So imeleta confirmation, yes bana, imeleta mkanganyiko kidogo kwenye gossip, kwenye kiwanda cha muziki. So keep enjoying bana, subscribe ili kwa kwanza kuzipata update kama wengine wanazidi kuzipata kila siku. You can call me your favorite boy.